Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Uhuru limebeba habari kubwa inayosema mwaka mmoja aliyofanya Rais Dr. Magufuli, nidhamu kazini, mapato bandarini, wafanyakazi hewa, ununuzi wa ndege, ujenzi wa viwanda, safari za nje, mahakama ya mafisadi. Na gazeti hili limebeba toleo maalum la mwaka mmoja wa Rais Dr. Magufuli madarakani. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo lina habari kubwa, anasema wasomi wataja makaburi manne anayohofia rais. JPM amtesa Tundu Lissu, Dr. Shein ICC haina ubavu kuhoji uchaguzi Zanzibar. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein hakuna wa kuning'oa, awataka wananchi kufanya shughuli zao, asema anayejua mwisho wake ni Mungu. Habari nyingine inasema Mama Asha akemea makundi uraisi 2020. Mama Shein ahimiza wanawake CCM kugombea uongozi. Na katika gazeti la Habari Leo, waliokula fedha za mikopo kitanzini, sheria yarekebishwa kuwabana mishahara posho kuainishwa. Twiga Bancorp kuanza tena kazi kesho. Wasomi wabunge wa ukataa mkataba wa EPA wasisitiza msimamo wa kutosainiwa. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, kitanzi kipya watumishi wa umma, serikali yapeleka muswada bungeni kudhibiti posho marupurupu holela. Askofu KKKT aionya serikali, ataka isitumie nguvu kutatua migogoro. Lowassa ateka sherehe. Na tukiangalia gazeti la Majira, wabunge kuamua mkataba wa EPA ni ule aliogomea JPM kuhusu ushirikiano kiuchumi, na benki ya Twiga kuanza kutoa huduma kesho. Mvua yaleta maafa 700 wakosa makazi. Vituo vya polisi 20 kujengwa Dar ni mkakati wa RC Makonda, vitagharimu bilioni 10. Huduma upandikizaji vifaa vya usikivu kuanza Muhimbili. Gazeti la Tanzania Daima, Lema Matesoni afikisha siku 7 mahabusu bila kuhojiwa wala dhamana. TB Joshua amtabiria ushindi Hillary Clinton. Muswada wa habari waliza wengi. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayozungumzia mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Jumuiya ya Ulaya EU na Jumuiya ya Afrika Mashariki EPA wakosolewa. Simon Group yasema serikali inamiliki asilimia 49 ya hisa za UDA. Na habari nyingine inazungumzia mamlaka ya mapato Tanzania yashinda rufaa yake iliyokuwa ikipinga malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 5.7 kwa kampuni ya usafirishaji ya Tango. Na habari nyingine, maandalizi ya kuunganisha nishati ya gesi katika mkoa wa Pwani yafikia asilimia 87. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Azam Simba zaanguka, Yanga ya panda. Umoja wa Ulaya EU kujenga kituo cha sanaa Arusha, na TP Mazembe yatwaa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika baada ya kuifunga Mo Bejaia ya Algeria kwa mabao 4-1 katika mchezo wa marudiano wa fainali. Gazeti la Tanzania Daima, Simba ya mwendo kasi ya acha njia, Yanga yavunja gereza Mbeya, Mbeya City kumkosa Murutabose leo. Gazeti la Majira, African Lyon waitoa kamasi Simba, waibutua 1-0 na kuharibu mipango yao. Azam waendelea kugawa ice cream. Yanga yaifukuza Simba kimya kimya. Gazeti la Mtanzania, Yanga furaha Simba kilio. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, Simba yafia mjini, Yanga wanacheka. Arsenal Spurs za mbulia sare, netiboli bara moto ligi ya Muungano. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba ya vurugwa, Yanga ya nawiri. Taifa Jang'ombe bingwa mtoano Cup, Kivumbi yaona mwezi ligi kuu Zanzibar. Mashindano ya Challenge njia panda. Gazeti la Jambo Leo, Arsenal ya banwa, Real Madrid ya pepea, huku safi kule yamewakuta na wao. Gazeti la Uhuru, Yanga yafufuka Mbeya, Simba yafa Uhuru. Gazeti la michezo la Championi, kelele zote zitazima, mzungu jembe yatua Yanga, ashuhudia Yanga ikichinja Prisons, adai amekuja na bahati. Msuva awatuliza Yanga kuhusu ubingwa. Na habari nyingine anasema Lyon wa mchinja mnyama, mashabiki wazingira basi la Simba wawavaa wachezaji. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wa nyuma, Liverpool ya ua 6, Man U ya shinda, Arsenal ya banwa, Pacquiao apata ushindi wa pointi na TP Mazembe ya beba ndoo Afrika. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Yanga wanakuja mechi mbili Kumshusha mnyama kileleni, yaichapa kidude Prisons na Lwandamina kutua Jumatano kuja na wasaidizi wawili. Simba tumefungwa nje ya uwanja. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, si mchezo, Arsenal ya baniwa, Liva ya kaa kileleni, Bale apiga mbili Madrid ikiua 3-0. Antonio Conte awapigia saluti vijana wake. Kwa taarifa hizi basi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Remus Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi.